On Tuesday.
Jambo la tatu ambalo lazima ujifunze unapotaka kuinuka na kusonga mbele, lazima ujifunze kufikicha akili. Unaweza kufikicha moto, unaweza kufikicha nini, lakini hapa kufikicha akili. Kwenye kusonga mbele lazima utafute namna ya wewe kuweza kusimama na kusonga mbele. For example, mfano, unafanya biashara ukapata loss, ukapata hasara. Ili uweze kusonga mbele katika biashara, lazima ujifunze namna gani unaweza kufikicha akili yako ili uweze kusonga mbele. Lazima ujiulize katika hii safari nini natakiwa kwenda nacho? Mfano, wale wanasafiri na ndege, kwenye tiketi ya ndege kule wameonyesha kabisa aina ya uzito wa mizigo unakwenda nayo. Wewe umetoka zako una mizigo yako kiti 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 kiti, unapima pale uzito kiti, unapima zako pale uzito kiti. Ukifika pale wanakuambia kabisa, hii hapa inaingia chini ya buti, hii inakwenda nayo juu. Wewe unadhani kwa kabisa nakwambia kabisa huu kutokana na uzito wake huu bado kutokana na uzito wake, we nenda nayo tu yote juu kule. Hata kule juu kule namna alivyoweka kuna namna yake ya mizigo inaweza kukaa. Sio kila mzigo unaweza kukaa kule juu. Kwa namna ulivyo design kuna mizigo ya aina fulani inataka kukaa nayo. Safari unakoelekea, njia unayoipitia inaweza kuamua aina gani ya mizigo uweze kwenda nayo. Ukiwa unasafiri na basi, kuna buti. Huwezi kuangalia na gunia lako la viazi, mimi nataka kuliweka juu, mimi nataka kuliweka juu. Aidha juu ya keria ama chini ya buti. Hatuingilia kwenye mizigo sehemu ya abiria, kwa sababu tunakokwenda umbali wake, ile surface yake inatengenezwa pia kutokana na uzito. Sasa kuna vitu unaweza ukavibeba vikakuchelewesha kwenda safari unataka kwenda. Ndio maana kuna sehemu za kupimia uzito. Wewe unadhani mizani iko kwa bahati mbaya? Lazima ujue hiyo safari mizigo ya aina gani. Kila sehemu unayotaka kwenda ujue mzigo gani unataka kwenda nao. Iwe unataka niende nao hivi au niende nao vile. Kama ni basi lazima ujue, kama ni ndege lazima ujue, kama ni treni lazima ujue sehemu ya mizigo ni wapi. Kuna mizigo mingine ili uweze kwenda unatakiwa uweke chini, na kuna mizigo unatakiwa uweke juu afu uweze kwenda vizuri. Kwenye maisha ili uweze kusonga mbele lazima uangalie kuna mizigo mingine ambayo ukitaka uende nayo itakuchelewesha. Ushajua ninataka kwenda huku, kwa lazima nijue mzigo gani naweka chini, mzigo gani naweka juu, mzigo gani ni kilo naziacha nyumbani ama ninaacha mezani ili iweze kusogea. Inawezekana katika ile mizigo uliokuwa nayo ni watu, inawezekana ile mizigo uliokuwa nayo ni tabia zako, inawezekana mmoja wapo wa mzigo ingawa ni mwepesi lakini ni mzito sana ni simu yako ya mkononi. Inawezekana katika zile tabia zako, katika vitu ambavyo vinasababisha ukachelewa nini na nini, ni namna ambavyo unatumia muda. Hivi vitu vyote vinavyosababisha usisonge mbele. Maana unaweza ukainuka, umeshajifunza, umedhamiria, lakini ili uweze kupiga hatua lazima ujue unakotaka kwenda ni wapi. Maana ukinyanyuka afu ujue unakotaka kwenda, unaweza ukazurura zurura tu, ukazurura zurura tena, ukajikuta umepoteza muda mwingine katika kuzurura. Angalia mizigo unataka kuibeba, ni mpira? Unahitaji kubeba vitabu? Unahitaji kubeba Biblia? Unahitaji kubeba watu? Kama safari yako inakuhitaji kwenda na watu, lazima ujue watu wa aina gani unahitaji kwenda nao.
Papaa on Tuesday.